Karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata moja kwa moja kutoka kule Kakamega County kwenye uwanja wa Malemba Grounds. Na tunapozungumza sasa hivi tayari viongozi ambao wamekuwa wakisubiriwa kwa kipindi kirefu, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Edwin Sifuna, Babu Owino, na siku ya leo wameandamana na viongozi wengi kutoka kule Luo Nyanza pamoja na Western. Tunamuona Gavana James Orengo, tunamuona Osotsi, tunamuona Caleb Amisi. Hao ni baadhi tu ya viongozi ambao wameandamana na Edwin Sifuna hapa Western siku ya leo katika ziara zao za kisiasa, ziara zao za Linda Mwananchi. Kabla ziendelea kufahamisha matukio ambayo tunaendelea kuyapata sasa hivi na vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, ni shangwe na nderemo huku maelfu ya Wakenya kutoka kule Western pamoja na kule Luo Nyanza wakimpokelea Edwin Sifuna na kumkaribisha kule manyumbani mwao Kakamega Town. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Sijui wale goons ambao walikuwa wametumwa kuja kuvuruga huu mkutano kama kweli watatoboa, kwa sababu unaona kweli hata maofisa wa polisi wakidhubutu kuja kuvuruga huu mkutano hautakuwa rahisi kwao, watalazimika kutumia nguvu zaidi. Mpaka sasa hivi watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa, huku maelfu ya vijana wa Gen Z wa Kenya wakiendelea kujitokeza kwa wingi kuwasindikiza hawa viongozi mpaka kwenye uwanja wa Malemba Grounds. Ingawaje kulikuwa na fununu na habari ya kwamba kuna fujo na ghasia ambazo zilikuwa zimeshuhudiwa asubuhi ya leo baada ya tear gas kutupa pale jukwani. Sasa hivi hali ni shwari kabisa, hakuna hali ya fujo wala ghasia. Wananchi wako na utulivu, wanaendelea na sherehe zao za kumsubiri Edwin Sifuna pamoja na hawa viongozi wengine wa ODM ambao wanaendelea kupinga broad-based government na wanaendelea kuwaongoza Wakenya kutaka kumbandua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Pia watazamaji wangu, ripoti ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba wale goons ambao walikuwa wametumwa wakuje kuvuruga ule mkutano wameanza kufurushwa na wananchi. Tumeona kwamba vile ambavyo hawa supporters wa Edwin Sifuna wamechukua zile reflectors wakaanza kuzichoma, reflectors ambazo zilikuwa zimeandikwa two term, na watu wa bodaboda ambao walikuwa wanataka kuja kuvuruga huu mkutano wa amani wa Edwin Sifuna pale Kakamega County. Kwa kweli watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa wale maadui wa Edwin Sifuna ambao walidhani ya kwamba watausimamisha huu mkutano wa siku ya leo. Wananchi wamesimama kidete na wako tayari kwa lolote, hata ikilazimika kuingia kwenye maandamano, wako tayari kumtetea Edwin Sifuna na viongozi wengine ambao wamefika kule Kakamega County Amalemba Ground ili kuzungumza na wananchi na kuendelea kuwapanga vile ambavyo wataelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wakimpokelea Edwin Sifuna siku ya leo, wananchi wamesikika wakiimba nyimbo za one term. Hii ni kumaanisha kwamba wanamsupport vile ambavyo amekuwa akisema kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term president. Kile kipindi kingine akiwa kule Kitengela, wananchi walimba hivyo hivyo, wakaimba one term, wakaimba Ruto must go, na kila uchao Edwin Sifuna anazidi kupata wafuasi wapya, anazidi kupata wafuasi wengi ambao wanazidi kuelekea na yeye kwenye hii safari yake ya kutaka kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Sasa watazamaji wangu, naomba niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Kakamega County muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo wananchi wako na furaha kuwapokelea hawa viongozi wa ODM. Kabla sijawekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kenya ya muhimu sana ni hii ya Kakamega. Ile mwongozo itatoka Kakamega itaenea Kenya nzima. Na hii safari yetu tunaanza Kakamega. Tuseme ama tusiseme? Tuseme ama tutuseme? Na Ruto mnasemaje? Ruto mnasemaje? Ruto mnasemaje? Asante. Jambo la kwanza, hii Kenya hii tuna matatizo nyingi, Lakini kitu ambao ilitupiga sana ni kuua ile kifo ya Raila Amolo Odinga. Kifo ya Raila Amolo Odinga. Wameua Raila Amolo Odinga. Wamemuua Raila Amolo Odinga. Semeni ui! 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 Na sasa Kakamega oye! Na sasa wanataka waue chama cha Raila Amolo Odinga. Wanataka kuua chama cha Raila Amolo Odinga. Wangapi wamesema chama ya Raila ODM iko imara? Waniweke mikono.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Kuna hali ya utulivu, wananchi wanaenda pamoja na viongozi, na unaona wananchi ni wengi kweli, hakuna hata gun hata mmoja ambaye anaweza kupenya kuingia hapa. Hawa maelfu ya supporters wa Edwin Sifuna, nimekwambia siku ya leo wamekuja wamejiandaa kwa lolote, either fujo itatoka kwa polisi ama itatoka kwa goons. Wako tayari kukabiliana na wao na kuhakikisha kwamba huu mkutano utaendeshwa kwa njia ambayo ni salama. Hacha tusubiri watazamaji wangu vile hali itaendelea kushuhudiwa sasa hivi, na kama vile ambavyo nimewaelezea ni kwamba kuna hali ya utulivu, hakuna fujo ambazo zimeweza kushuhudiwa mpaka sasa hivi. Upande mwingine, kama vile ambavyo nimewaelezea watazamaji wangu kutoka kule Siaya County, wananchi hawajajitokeza kwa wingi kwenye huo mkutano wa Oburu Odinga. Kule watazamaji wangu, wananchi tu wamejitokeza wachache, na ukiangalia kwa undani unapata kwamba hawa tu ni wale ambao wamepewa kitu kidogo ili waweze kuhudhuria huo mkutano. Kwa kweli watazamaji wangu, sasa hivi mpaka sasa hivi hata mtoto mdogo hahitaji kuambiwa ODM iko kwenye upande gani. Baada ya Raila Amolo Odinga, hii ODM alipokeza hiyo fimbo kwenye upande gani? Tunaona kabisa sasa hivi Edwin Sifuna ndio anafuata nyayo za baba Raila Amolo Odinga, ndio anazidi kusikiza ground, ndio anazidi kuzungumza na wananchi na kusikiza maoni ya wananchi vile ambavyo wanahisi kuhusiana na serikali ya William Samoei Ruto na vile ambavyo wanastahili kuingia kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. Lakini ile timu nyingine ya two term, ile timu ya power, ile timu ya sisi tutapewa nini ndiposa tufanye coalition, hiyo inaonekana kupoteza ground na hapo hakuna ODM. Ingawaje viongozi wengi wako huko lakini hawana ground. Wataendaje kwa William Samoei Ruto kama hawana numbers, hawana kura? Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha kutoka kule Kakamega, Linda Mwananchi Tour, na pia kule maeneo ya siasa mambo kutoka kule maeneo ya Siaya mambo yatakuwa namna gani. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.